Kitambulisho, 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 kitambulisho.
Mwenyekiti, hapo salama hamna. Unaona? Unaona?
Mimi naona hali ndio kama hivyo.
Huyu sio msichana wa hapa. Sio hapa. Sio hapa, ni mgeni kabisa.
Sasa Mheshimiwa, wakati tulipofika hapa tuligundua kitambulisho. Sio unamfahamu?
Huyu Zaka.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Zaka! Jamani, Zaka ndio yeye kabisa.
Tukio kama hili Zaka kweli?
Zaka.
Kuna namna hapa, sio Kuna namna.
Hata mimi siamini. Zaka fanya jambo kabisa.
Mwenyekiti, Zaka tunamjua, lakini kwa tukio hili Zaka.
Kuna namna.
Tuamini. Kama ni Zaka kweli hatuamini.
Ndio mheshimiwa.
Kijana kama.
Sawa, haina shaka mheshimiwa. Nitafanya kila jitihada. Nitakusanya vijana wangu ili mradi zoezi likamilike.
Basi utakuwa nao kama
Kijiji kimechafuka. Shemeji, shemeji, huyu bwana yupo? Salama, ni sawa tu kusalimia shemeji. Yupo huyu bwana?
Mume wangu hayupo.
Hayupo? Shemeji, una uhakika?
Mume wangu hayupo shemeji.
Shemeji shika. Shemeji shika, chukua. Chukua shemeji. Hiyo nauli hiyo. Akija mpe. Sawa? Hiyo nauli hiyo. Mpe, mimi nimempa hiyo nauli. Aondoke mara moja.
Subiri shemeji, hii nauli ni ya nini? Shida nini shemeji?
Shemeji, mumeo anatakiwa aondoke katika hichi kijiji mara moja.
Shida nini shemeji? Ni sawa anaweza akaondoka mume wangu, shida nini?
Sikiliza nikwambie. Shemeji, kuna tukio limetokea.
Kijijini kwetu.
Kuna mtu amekutwa kwa uwawa. Kibaya zaidi, kitambulisho cha mumeo kimekutwa juu ya mwili wa marehemu. Huyu mumeo.
Huyu
Mumeo shemeji, mumeo.
Huyu Mume wangu.
Ndio. Na mwenyekiti alikuwepo. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji pia naye alikuwepo. Wana kijiji wote walikuwepo. Shemeji, mumeo kaua. Kaua. Kaua.
Mwambie aondoke mara moja. Umenielewa shemeji? Shemeji, umenielewa? Fanya hivyo.
Mke wangu. Uko mbali.
Hakuna usalama tena. Hakuna usalama tena.
Vipi tena?
Hakuna usalama tena mume wangu.
Nini sasa?
Amekuja rafiki yako. Ananiambia nikupe hela na natakiwa uondoke sasa hivi mume wangu. Sasa hivi hivi tunavyoongea natakiwa uondoke.
Rafiki yupi? Rafiki yangu yupi? Na kwa nini niondoke?
Inasemekana kuna mauaji ndani ya kijiji chetu yametokea. Na wewe ndo mhusika mume wangu.
Mimi tena?
Uondoke.
Sasa mimi na mauaji wapi na wapi?
Naomba uondoke.
Sasa mke wangu, mauaji na mimi wapi na wapi? Mimi kufanya mauaji mimi nimemuua nani? Nimemuua nani mimi? Mimi najua kijiji mimi hawanipendi, najua hawanipendi. Sasa mimi siendi kokote. Yaani nachokwambia nisiendi kokote. Baba yangu amezaliwa hapa, amekulia hapa, mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nitakufa hapa. Siendi kokote.
Ni kweli mume wangu, lakini naomba uondoke.
Sasa
Hiyo sasa mume wangu, naomba uondoke.
mke wangu, mimi hawanipendi hapa kijijini, hawanipendi. Kipindi kile kulikuwa na ugomvi wa shamba pale. Yule jamaa kutoka mjini alijenga hadi pale kwangu mimi, nimesema nimeonekana mimi mbaya. Leo inakuja tena natengenezwa kesi za mauaji. Mimi siendi kokote, nimesema siendi kokote.
Mume wangu, naomba uondoke.
Nitakufa hapa. Siendi kokote, siendi.
Naomba uondoke. Kwa hivyo mume wangu,
Mimi hawanipendi katika hichi kijiji. Sasa wavunje basi kibanda, wavunje niache basi hivi, wavunje kibanda.
ni kweli mume wangu, mitihani hutukumba sisi binadamu. Naomba uondoke.
Sasa mimi siendi kokote, maisha yangu mimi mtaikuta hapa, siendi kokote.
Naomba uondoke mume wangu. Mimi jinsi gani nakwenda kuna watoto waliotegemea.
Sikiza matatizo kila siku, mimi matatizo nasingiziwa mimi.
Kamanda, tukio tumeliona kwa ushahidi ushapatikana kwamba huyu kijana husika. Na bwana kamanda alifanya mafuatilio na
Haina shaka. Makamanda, iliyobaki ni kokote anakoonekana huyu kijana au amepatikana.
Ndio. Lakini mkuu, ngoja kwanza. Mimi naona kama vile hili jambo tunaliendea haraka sana. Yaani tunaliendea haraka sana. Kwa nini tusichunguze kwanza? Sababu mimi bwana najua hawezi kufanya kitu kama hichi, hawezi.
Sasa kama tukaacha ushahidi huu, tutapata wapi ushahidi? Na kama ataonekana kwamba yeye si mtuhumiwa, basi ataachiwa, au sio mheshimiwa?
Sawa.
Ataachiwa.
Mkuu, kwa hili lililotokea, hatupaswi kulifumbia macho hata kidogo. Tunatakiwa tufanye kazi haraka sana iwezekanavyo.
Ni kweli, na kama sisi jeshi la polisi inabidi tuzingatie kazi yetu. Kama alivyosema mkuu, inabidi tutoke hapa haraka sana. Twende tukafanye hili jambo.
Lakini mkuu, mimi naona ungefanya haraka kwa sababu huyu anaposema kuna hivi kuna hivi, tuchelewe chelewe, tusifanye hilo jambo kwa haraka, hauwezi jua. Kesho kesho kutwa ikamtokea hata yeye.
Sasa itabidi hapa tugawanyike makundi yake mawili. Kundi moja litaenda nyumbani kwake, kundi lingine liende shambani. Unajua sasa hivi majira ya nani ya mashambani, inawezekana saa nyingine akawa shambani au aidha anaweza akawa nyumbani. Sawa?
Sawa.
Litekelezwe kwa haraka sana.
Sawa. Basi sawa mkuu, sisi tukawajibike.
Hili jambo linatakiwa lifanyiwe haraka sana, kwa sababu inawezekana kijana akatoroka usimuone tena. Sawa, naomba haraka sana sana.
Sawa mkuu. Sawa.
Hapa mheshimiwa, kabla wote usiondoke.
Sawa. Basi sawa mkuu, sisi ngoja tukawajibike.
Haina shida.
Jamani tuende.
Safari njema.
Mheshimiwa, kazi iko kwako.
Ndio mkuu.
Tunajua kitengo chako. Hakikisha katika upelelezi wako ugundue, usiwategemee zaidi sana hao.
Sawa sawa.
Yule ni binadamu, ana akili zake vile vile, asije kama nini akapotea. Kumbe wewe unaweza ukajua kwamba aenda wapi na saizi yuko wapi bila mtu kukufahamu, si ndio hivyo?
Hilo halina shaka mkuu. Nitaifanya kazi kwa weledi kweli.
Sawa.
Utakapofanikiwa ripoti hapo ofisini. Sawa.
Sawa.
Haina shida.
Zaka. Zaka. Zaka bado upo tu. Ondoka Zaka.
Niende wapi?
Wewe Zaka, taarifa umezipata hujazipata?
Nimezipata ila mimi siendi kokote. Mimi hapa ndio kwetu, siendi kokote, nimeshasema.
Zaka.
Siendi kokote.
Zaka, unatakiwa wewe uondoke ndugu yangu. Hivi unajua ndio kutokea, unajua?
Niende wapi? Niende wapi? Ndio kwetu hapa, mimi niende wapi? Niende wapi? Siendi kokote, nimeshasema. Mimi siendi kokote.
Zaka, hivi wewe unajua adhabu ya kisa mauaji? Zaka, wewe umeua, kitambulisho chako kimepatikana juu ya mwili wa marehemu. Mdhibiti kile, ushahidi ule.
Hiyo issue mimi hainihusu. Yaani sihusiki na chochote juu ya hilo. Na siendi kokote vile vile.
Zaka, hivi unajua hicho unachokisema wewe Zaka, unakijua wewe? Unajisikia unapoongea, unajisikia wewe mwenyewe kweli?
Mimi hajui kijiji hawanipendi. Mimi hawanipendi, lakini pia nasema siendi kokote japo hawanipendi. Siendi kokote.
Zaka, Zaka, kitambulisho chako kimepatikana juu ya mwili wa marehemu Zaka. Uthibitisho ule, ushahidi ule. Zaka unapotea.
Ngeo. Hivi kile kitambulisho changu kile kiko wapi kile pale nakutaka sijakiona?
Ilikuwa pale pale ofisini.
Na nimeangalia sijakiona, na mimi nilikuwa naenda mjini, kwa hiyo ningetaka nikasajili kabisa na line huko.
Niangalia tu vizuri mwanangu, maana mimi sijaandika wala sijatoa.
Kwa sababu nina haraka hapo, nilikuwa nataka nikasajili line hiyo.
Basi kama una haraka mume wangu usijali, nitakusajilia hata mimi ukirudi utakuta.
Sawa. Sasa baadaye basi.
Haya, kila la heri.
Nikuletea nini?
Chochote utakachojaliwa.
Hata mjiwe? Ah, basi nitakuleta hata kipande cha lami.
Haya, kila la heri.
Haya, baadaye basi.
Haya, Mungu akutangulie.
Ah, baadaye bwana.
Poa.
Haya.
Ondoka Zaka.
Mimi na mauaji wapi na wapi? Wapi na wapi mimi na mauaji?
Tunakupoteza Zaka.
Mimi alinihusu hilo, alinihusu. Na siwezi kukimbia, siwezi kuondoka.
Zaka nenda.
Vipi hapa?
Hamjakutana nayo?
Hatujakutana na mtu yeyote.
Hatujakutana naye.
Huko ndani mimi nimeangalia kila sehemu, uwani huko nimezunguka, chooni nimezunguka, kwenye ile jiko kule kote nimezunguka, hayupo. Humo hamna mtu. Kamanda anapokuambia hamna mtu, hamna mtu kabisa, nimetafuta kila sehemu, hamna mtu. Nyie hivi nyie kweli hamjabishana naye huko?
Yaani sisi hapa tulipo tumetoka shambani sasa hivi hapa na hatujamuona mtu.
Hatujamuona huko.
Hamjabishana naye nyie huko?
Huko hatujapishana naye sisi.
Nakwambiaje?
Sasa kukaenda wapi sasa?
Sasa ndugu yangu, kwa hili jambo hili tutafanya nini?
Sasa mkuu tunamwambia tu hayupo, tutafanyaje sasa?
Atatuona sisi ni wazembe. Yaani sisi ni askari wazembe.
Tutaonekana sisi askari wazembe.
Sasa pamoja na hayo, nyie si mmetoka shambani?
Ndio, hatujamkuta.
Mmemkuta? Mimi nimetafuta kila sehemu kwenye hii nyumba mnavyoona. Kila sehemu hayupo. Tunafanyaje sasa? Nyie mnapoona nyie mnapoona nyie. Tunafanyaje? Si yupo. Tukamwambia tu mkuu hayupo.
Basi haina shida.
Twendeni tukamwambia tumemkosa.
Tuwahi.
Yule kashatoroka. Karibuni vijana.
Salama tu mkuu, za kwako?
Salama, vipi?
Safi.
Safi tu.
Nipeni jibu.
Mkuu bwana, tumeenda kama jinsi ulivyotuagiza.
Ndio.
Hawa mabwana walienda shambani kule kumwangalia, lakini mkuu wamemkosa. Na mimi pia nimeenda mpaka nyumbani kwake. Nimeangalia kila sehemu. Kila sehemu mkuu. Lakini pia na mimi nimemkosa mkuu.
Nini umefanya wewe? Mimi nilikuwa nakuamini kwamba wewe utaongoza kikosi na kisa ile swali litakuwa limekamilika kwa muda. Leo unaniambia kwamba nani? Mimi nitajibu nini sasa katika masuala nani kwa viongozi wangu?
Sasa mkuu, sisi tutafanyaje? Tumeenda mpaka kwao, haipo hela, haipo mkewe.
Sasa wewe askari ushashindwa namna inaonekana wewe hamjajifundisha nyinyi, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo kazi niliyofundisha ni bure.
Hapana. Sio hivyo mkuu. Naomba tupe nani nafasi ya mwisho. Najua tutafanikiwa tu.
Kweli mkuu, tupe nafasi ya mwisho. Tupe nafasi ya mwisho.
Okay, sasa nasema hivi, na kugeni ndani ya masaa 4. Hili swali leo limekamilika.
Ndio mkuu.
Ndio.
Sawa mkuu.
Na mimi nijue jinsi gani kulipeleka kule. Mimi nitawaambiaje mabosi wangu?
Sawa.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa.
Haya, timkeni.
Sawa.
Askari.
Shemeji. Shemeji, haya sio ya kuongea hapa nje. Nimekwambiaje? Haya sio ya kuongelea hapa nje shemeji. Twende ndani. Twende ndani. Nitakueleza kila kitu. Sawa? Twende ndani. Shemeji, nimekwambiaje? Haya sio ya kuongea hapa nje. Twende ndani. Sawa? Twende shemeji. Twende. Wewe usijali, nitakwambia kila kitu. Kila kitu nitakwambia. Twende, twende shemeji.
Mheshimiwa, sasa hizi.
Taarifa.
Mheshimiwa, taarifa mbaya. Yule kijana bado hajapatikana mpaka muda huu.
Unasemaje?
Yule kijana hajapatikana.
Kwa nini hajapatikana?
Kwa vijana bado wako kwenye utafutaji.
Nyinyi kama makamanda, itakuwaje yule kijana nyinyi akushindeni? Wakati nyinyi mmechukua mafunzo ya kuwakamata wahalifu, wezi, leo hii kijana kama yule anakushindani vipi? Nataka mara moja yule kijana akamatwe.
Mheshimiwa, yule ni binadamu yule. Pengine ashashtukia tukio lake.
Umejifundisha jinsi ya kuwakamata wezi, kuwakamata watu wahalifu wa kila aina. Leo hii kijana kama yule asiopitia mafunzo, unakwenda unashindwa kumkamata. Kwa nini? Nataka kijana yule akamate mara moja. Sawa?
Sawa mheshimiwa. Nadhani vijana bado wako kwenye majukumu yao na nitajitahidi kusambaza kila sehemu ili mradi nihakikishe kwamba yule kijana amepatikana.
Msicheze na akili zangu.
Haina shida.
Msinichanganye.
Nitakuwekeni nyie ndani. Sawa?
Sawa, haina shida.
Toka.
Haya sawa.
Kamanda gani? Kijana mdogo tu anakushinda hivyo. Ya kamanda wewe kamanda gani unakuwa laini?
Oh.
Ah, kijana wangu.
Habari.
Safi bwana, vipi?
Hili.
Haya, niambie ndugu yangu. Maana kokote nimeshafeli kila kitu.
Bwana sasa. Bwana nimechelewa chelewa kidogo na majukumu haya.
Ndio. Maana hapa jibu nalisikiliza ni kwako.
Ndio.
Maana wale vijana niwapeleka kule nao wamefeli. Umeona? Nimeenda ofisini nimetimuliwa. Kwa hiyo nilikuwa nangoja jibu ni kwako tu hapa nilipo. Haya, nipe ripoti.
Bwana, mimi kazi nimeifanya na nimezunguka yale mazingira ya ule mji pale. Ukweli inavyoonyesha pale hakuna mtu. Yaani pale kunaonekana kabisa hakuna mtu na nahisi kabisa kwa uelewa wangu ametoroka. Ila kutoroka kwake hayupo nje ya hiki kijiji, yani hajavuka mipaka ya hiki kijiji.
Kwa hiyo nataka kuniambia mazingira hapo nyumbani hayaonyeshi kabisa dalili ya kuishi mtu.
Hakuna hata fagio uliofanyika, yani hata usafi uliofanyika pale eneo.
Sasa tutafanyaje? Manake
Mimi ninawaza.
ndio.
Kwa nini wasitawanyishwe vijana wakamtafuta kwenye kila sehemu ya hiki kijiji?
Hiyo kazi ndio nimeifanya. Walipofika pale nimetoa ndani ya masaa 4. Hii kazi iwe imekamilika. Sawa eh? Sababu hata kule ofisini nimetimuliwa. Kwa hiyo nimefanya zoezi lako hilo ndani ya masaa 4 iwe imekamilika hilo swala. Hivi ninavyosema sasa hivi yale wameingia katika nani, katika mpango.
Ndio hayo tu.
Zaka rafiki yangu, najua unapitia magumu sana, maana hujazoea hayo maisha unayoishi kwa sasa. Nimekuletea iko chakula, kula. Najua hujala tangu jana, lakini vumilia, siku chache zipite ili niweze kupata pesa. Nitakuletea ili uondoke uende mjini, na utakapoondoka siku chache nitamsafirisha na mkeo Somoe, atakuja ili muanze maisha yenu huko mjini, kwani mimi naamini hii kesi haikuhusu, ila hakuna njia nyingine, ni kukimbia tu.
Maana kitambulisho chako ndio ushahidi uliokutia wewe hatiani. Ni mimi rafiki yako kipenzi Dede.
Kosa langu nini mnyonge, nimekosa nini? Maisha yangu tabani, kula kulala porini, wanyama wakali mwituni, maisha yangu tabani. Wadudu wenye sumu wamejazana porini, kwa kulinda afya yangu ninalala mitini.
Nyimbo gani?
Nimekosa nini?
Nyimbo gani jamani? Nyimbo gani? Nyinyi mnajiita mgambo, mgambo gani nyinyi? Mgambo ushubwada tu nyinyi.
Hivi wewe una akili wewe? Eh? Wewe unajua sisi kina nani?
Nyinyi mtanionea mimi.
Wewe unajua sisi kina nani nakuuliza? Eh?
Nyinyi ushubwada. Nyinyi mnanionea mimi mnyonge au sio?
Wewe unajua sisi kina nani?
Nyinyi kina nani kwani?
Unajua sisi wewe?
Nyinyi kina nani?
Wewe unajua sisi wewe?
Mbona mnanionea? Hata nyinyi mnanionea mimi mnyonge au sio?
Wewe unajua sisi kina nani?
Mnanionea mimi mnyonge.
Unajua sisi?
Nyinyi kina nani kwani?
Wewe unajua sisi mbuzi?
Nyinyi kina nani?
Wewe unajua sisi? Yaani wewe unajua sisi mbuzi wewe? Unajua sisi kina nani?
Mnanionea.
Pumbavu. Yaani pombe ndio anafanya wewe. Achana naye basi ukapata kesi, achana naye, achana naye. Yeye kishakufa wewe, tafuta sababu tu. Achana naye.
Nyinyi hamna lolote.
Kamanda, tuondoke bwana, achana naye. Kishakufa wewe.
Ukweli mnaojua, mnafanya matukio wengine, mnawahukumu wengine. Hamna lolote. Ukweli wote mnaojua. Hamna lolote, nyinyi ndio wale wakubwa hapa kijijini na uongozi wenu wote. Mimi nasema ukweli. Na matukio ya hapa kijijini wote nyinyi mnayajua na nyinyi ndio washiriki, lakini mnajifanya kama hamjui vile. Na mshanipotezea siku nyinyi. Zalaumia kwa nguvu ya buku. Vipi? Matukio mnafanya wenyewe na viongozi wenu, alafu mnakuja kutuonea sisi wengine.
Shakuwa majanga. Yaani tunatafuta vitu.
Alafu unajua kwa nini mbona?
Taratibu. Taratibu eh?
Yeye mpaka kafikia kule.
Ndio.
Wewe tembea naangalia miguu. Sasa unaenda hata miguu angalia.
Bana, mimi mwenyewe nishajichokea. Tumetoka si saa ngapi tunahangaika na mtu huyu huyu tu hapa.
Sasa unachoka, au unanyesha utampata wapi? Eh? Unanyesha utampata wapi kwani unachoka sasa hivi? Utakuwa nakupua huko, unatembea nakupua naangalia miguu.
Kazi nyingine sasa hivi tutatafuta kazi nyingine sasa hivi.
Sasa kazi utapata wapi?
Haya bwana.
Sasa itakuwa kazi yako ya kuunda, fanya hiyo hiyo. Pita huku kuna vikapu tunaingia huku.
Tutafanyaje?
Hapo tunatokea hivi.
Unajua huku tena ukishachoka ndio hivyo tena.
Panga na mtobo huku. Twende mbele huku tuende.
Hakuna.
Wa sasa oya kwanza mimi nitulie kwanza. Na tena haja itabana.
Wewe nao ukiona kitaka tu tayari.
Ah, unajua? Ngoja kwanza tulia tulia hivyo hivyo. Mara moja. Wa tangulia, kwa mimi kwanza jisaidie huko.
Nini mnyonge, kosa langu lipi? Nimekosa nini mnyonge, kosa langu lipi? Maisha yangu tabani, kula kulala porini, maisha yangu hatarini, kula kulala porini. Nimekosa nini mnyonge, nimekosea wapi? Kwa nini niishi vyema na ndugu zangu, nikijifanyiaga kazi zangu, upendo na amani kwa mke wangu, amani kwake. Niliishi vyema na ndugu zangu, nikijifanyiaga kazi zangu, upendo na amani kwa mke wangu, somoe mke wangu. Asasa maisha yangu hatarini, nakula kulala porini,
Zaka, kula ndugu yangu, kula.
kulinda usalama.
Kula Zaka, mimi nakuletea chakula hichi kwa ajili yako ndugu yangu. Wewe kula, usijali. Haya maisha tu.
Dede, mimi sio maisha yangu.
Najua Zaka, najua.
Mimi niko naishi vizuri tu kijijini, sina matatizo na mtu. Kwa nini nafanywa hivi? Kwa nini?
Pole sana Zaka. Yataisha tu. Yataisha. Mimi ndugu yako nipo Zaka. Napambana kuhakikisha mpaka haya mambo yanaisha. Kula chakula Zaka, kula chakula. Kula. Leo nimekuletea pilau leo. Vipi msosi mtamu eh? Kula Zaka, we mwanaume bwana. Kula chakula Zaka.
Lakini itaisha lini? Itaisha lini? Sasa mimi naishi kama mnyama. Nalala porini kama mnyama.
Zaka, ndio maana sisi tukaitwa wanaume. Mitihani mingi ni kwa ajili yetu. Yataisha haya Zaka, yataisha, mimi nakwambia. Vipi Zaka? Kula, kula Zaka, kula. We kula. Zaka vipi? Vipi? Zunguzungu? Hebu acha mambo yako bwana Zaka, hebu kula, malizia msosi huu bwana. We Zaka, Zaka. Zaka, chakula kitamu eh? Kitamu sana Zaka eh? Zaka, kwisha habari yako. Zaka, usilolijua wewe ni kwamba ulijaribu kufuga simba ndani ya zizi la kondoo. Sawa Zaka? Kingine Zaka ambacho mimi ningependa kukujuza, siku zote maji yanayozamisha meli sio yale yanayozunguka meli, ni yale yanayoingia ndani ya meli. Umesikia Zaka? Mimi ni maji niliyoingia ndani ya meli yako. Meli yako inazama Zaka. Zaka.
Kitambulisho, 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 kitambulisho.
Mke wangu.
Baada hapo unajua ilikuwaje?
Na lingine usilolifahamu, mkeo alikuwa mpenzi wangu, ila wewe ulikuwa hujui. Na ndio maana mimi nikakushauri wewe umuoe ili umsogeze karibu, awe karibu yangu. Umeelewa Zaka? Na hii mbinu yote iliyofanyika ni ushirikiano mkubwa sana kati ya mimi na mkeo. Na ile maiti kule mimi ndo niliyeua. Mkeo alinipa mimi kitambulisho chako, nikaenda nikakiweka pale ili ionekane kwamba wewe ndo umefanya kile kitendo. Umesikia Zaka? Sisi tunahitaji kuwa huru sasa. Mimi na mpenzi wangu tunahitaji kuwa huru Zaka. Tupishe. Kuisha habari yako. Wasalimie huko uendako Zaka. Mbwa. Chumba. Hebu njoo umwage huyu mbwa hapa. Yuko kituoni bwana. Anatarajia kuanza safari yake. Mwage huyu mbwa.
Pole sana. Tena sana. Nilikuwa naona kama unachelewa au unaninyima raha ya dunia. Nikutakie kila la heri huko unakoenda. Niache nile raha ya maisha. Pole.
Kwaheri Zaka. Wasalimie kuzimu.
Nimekosa nini mnyonge, kosa langu lipi? Nimekosa nini mnyonge, kosa langu lipi?
Mume wangu.
Naam.
Hivi huyu mtoto umempata wapi?
Mke wangu tafsiri yake kubwa. Mimi nimetoka hapa nimekwenda zangu porini kutaka kutafuta fito. Sasa kweli kwa kwenda tafuta fito kwenye kichaka nikawa nawasikia watu nini wanazungumza. Mbona huko porini watu wanazungumza, ikabidi niende taratibu taratibu. Ndio nilipowakuta watu wawili, mke na mume, ambaye yule watatu ndio yule mwanamume aliyokuwa chini. Lakini nikajificha, nikashindwa kujitokeza. Pengine naweza kujitokeza pale, wale pale majambazi wanaweza wakanizuru, ikabidi nijifiche. Wakati walipoondoka ndio nilipokwenda pale nikamkuta yule bwana yupo chini pale, lakini hajimudu. Nikaona bora nimzoe, nirudi naye nyumbani kuja kumsaidia.
Sawa, umemleta nyumbani, umemsaidia, umeweka, lakini ilitakiwa ni yule binadamu anaweza akatupia ndani ya kitu afanyaje?
Hapana mke wangu, wazo hilo nalo nataka kwenda kutoa habari kwa mwenyekiti.
Sasa mume wangu, wakati ulikuwa na wazo hilo, mimi wakati namshughulikia yule mgonjwa, wewe ungenyanyuka ungeenda kwa mwenyekiti kwenda kumwambia, sababu yule binadamu sio mbwa na wala sio paka.
Marefu.
Sawa.
Wewe.
Kweli.
Sawa.
Mbona kama hivi?
Mmoja mkuu.
Mbona unanishika kama hivyo?
Kaa chini wewe.
Nini? Nini? Niacheni.
Tulia.
Nini?
Halo, halo, halo. Nini vipi hapa? Kuna shida gani?
Kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini.
Yaani? Kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini. Kwani kuna nini?
Tulia.
Kuna nini kwani?
Tulia.
Mungu angalia wewe.
Jamaa, mimi si mdau mwenzenu.
Tulia.
Kwani kuna shida gani? Kuna shida gani kwani? Kuna nini?
Tulia, uko chini ya ulinzi.
Chini ya ulinzi?
Ndio.
Chini ya ulinzi kivipi sasa?
Ndio kama nilivyokuambia uko chini ya
Shida nini?
Mimi nashangaa.
ulinzi.
Mungu shida nini? Angalia wewe unavyonishika. Yaani achie.
Wewe hebu mwachie bwana.
Wewe dede, dede. Tulia kwanza.
Kamanda, kamanda. Na sasa hivi bwana.
Kamanda nini?
Sasa hivi kamanda.
Hebu tulia kwanza, hakuna salamu sasa hivi.
Kwani kuna nini kamanda? Kuna nini?
Ulichokifanya ukijui.
Mimi nifanya nini kwa nimefanya nini?
Yaani wewe ndio askari unaaminika katika mtaa huu.
Nimefanya nini Mimi kamanda nimefanya nini mimi? Mimi nimefanya nini? Mimi si mwenzenu mimi. Nimefanya nini sasa mimi?
Unajua kosa lako ulilolifanya.
Mimi nimefanya kosa gani?
Mpaka sasa hivi ushahidi wote ulishakamilika. Wewe unatuhumiwa kuua na kutaka kusababisha kifo cha mtu mmoja. Wewe nani askari?
Kamanda, mimi nimeua. Mimi.
Laza. Kila kitu kipo. Ushahidi yote,
ushahidi.
Dede. Nilikuwa nakuamini askari wangu, kumbe wewe ni mmoja wapo msaliti.
Sasa kamanda, nimesaliti nini mimi? Mimi nimesaliti nini kamanda? Nimesaliti nini?
Eh, kijana.
Ndio mkuu, ndio mkuu. Mzee, mimi nimemuua nani?
Wewe umeua. Mwenyekiti ndio yeye huyu.
Jamani, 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 jamani.
Uthibitisho wote upo kamili kwamba wewe umeua. Wananchi, huyu muuaji.
Jamani, jamani,
Inabidi apelekwe katika vyombo vya sheria.
Mimi
Alafu tena ni askari. Jeshi hili unaliweka katika sehemu gani?
Mimi sijaua, mimi sijaua, hizi fitna tu.
Uko puzi sisi hapa.
Nilisema mimi mkaniona mimi mlevi, sasa mmeona faida ya pombe.
Kaa vizuri.
Huyo afe hapa hapa kama alivyomuua mwenzie.
Watu wangu, huyu si mlevi huyu, mnamsikiza mlevi.
Huyo afe, kaua mwenzie naye afe hapa hapa.
Jamani, mimi sijaua mimi. Jamani, sijaua mimi. Wazee wangu kweli, wazee wangu kweli.
Tulia. Nasumbua watu vichwa hapo.
Ana kuvaa. Nani? Haji kabisa. Unafikiri kabisa. Shetani. Na shetani.
Zaka. Zaka.
Naam.
Ulichokifanya ndicho kitakachokudhuru wewe. Haiwezekani tunakuwa pamoja kumbe unakuwa ni msaliti.
Wewe unanyanyua macho yako. Huyu unamjua nani? Huyu nani?
Zaka huyu, si Zaka huyu. Si Zaka huyu.
Ulitaka kumfanya nini?
Mimi sifanye kitu, sifanye kitu mimi. Mimi sifanye kitu. Mimi nimefanya nini mimi? Sifanye kitu mimi. Labda huyu, labda huyu.
Dede.
Mimi napenda.
Na kama italeta ushahidi, je, utajibu vipi?
Sasa kwa nini?
Kwa sababu ushahidi kila kitu kimekamilika. Sio kuja hapa sisi kuja hapa tuna hisia hisia tu. Wewe ushahidi kila kitu.
Sijafanya chochote. Niachie tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sijui lolote.
Tunasikiliza uongozi wako, unatimiza wajibu wetu.
Bwana Zaka, unalo la kuongea?
Ndio ulikuwa ni rafiki yangu. Tena urafiki wetu ulizidi nguvu. Nini kilikubadilisha mimi? Mapenzi. Mapenzi ndio kufanya kuwa mnyama. Na kama ulikuwa unamtaka yule mwanamke, bora tu ungeniambia mimi. Mimi ningekuwa radhi hata mahali niliotoa mimi basi ungeenda kuoa wewe. Kwa sababu tu una mapenzi na wewe. Lakini sio kwa haya ambayo umeyafanya. Leo hii kama ungekuwa sawa wazee.
Sawa mke wangu, mimi nafikiri halijaharibika jambo, halijaharibika jambo. Wazo lako pia nitalichukua, nitalifanyia kazi.
Yaani dunia kwa kweli kuiacha.
Kwa kweli mke wangu, mazingira niliyomkuta nayo yule bwana,
Naona
kaamka.
Mzee wangu, mimi sijui hata nisemeje. Baba, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru kwa sababu naamini bila wewe nisingekuwa naendelea kupumua mpaka muda huu.
Sawa. Kukusaidia mimi ni wajibu wangu. Kwani wewe mwenzangu unaitwa nani?
Baba,
Naam.
mimi naitwa Zaka. Ni mwenyeji wa Misri. Lakini pia sijui hapa tuko wapi.
Sawa. Kama hujui hapa wapi ulipo, mimi hapa ulipo ni Mbwawa. Hiki ni kijiji cha Mbwawa. Hiki ni kijiji cha Mbwawa. Na mimi kama ulivyojitambulisha wewe, na mimi naitwa jina langu Akosei. Karibu, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa baba, mzee Akosei. Naomba nijue kitu. Ilikuwaje ukanisaidia na ulifikaje maeneo yale na hata ukaweza kunisaidia?
Hadithi yake ndefu ndugu yangu. Kilichoniponza ni kwenda kukata vitu. Kwenda kukata vitu. Lakini wakati naingia pale kichakani nikawa nasikia sauti za watu. Kaona huko porini hizi sauti za watu zina nini? Ikabidi ni nakuja na ficha ficha na jiangaza angaza. Kwa bahati njema nikawakuta mwanamke na mwanamume.
Chumba, hebu njoo mwage huyu mbwa.
Pole sana. Tena sana. Nilikuwa naona kama unachelewa au unaninyima raha ya dunia. Nikutakie kila la heri huko unakoenda. Niache nile raha ya maisha. Pole.
Kwaheri Zaka, wasalimie kuzimu. Habari yako.
Ikabidi nikusombe peleka nyumbani.
Baba, niendelee kushukuru sana. Sana, niendelee kushukuru.
Nashukuru.
Baba, yule mwanamke ni mke wangu mimi wa ndoa.
Na mkeo?
Mke wangu wa ndoa. Na yule mwanaume ni rafiki yangu wa karibu sana. Anaitwa David.
Lakini kuna tatizo gani wewe na mkeo mpaka ikatokea hivi?
Baba, ni hadithi ndefu sana. Ulitaka kutoa roho yangu kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu ya mapenzi tu itaka mimi. Wewe ni Mungu. Wewe sio binadamu. Wewe ni Mungu.
Hivi sasa yule kijana naye nyumbani kwangu.
Halo. Kamanda. Nakuomba uje mara moja nyumbani hapa.
Unataka kufanya nini mwenyekiti?
Hauna mpigia kamanda ili kusema akusanye vijana wake akakamatwe yule kijana.
Usifanye hivyo. Fanya hivyo. Tukimkamata tutakuwa hatuna ushahidi kamili. Mimi ninazo njia za kupata ushahidi. Tukimkamata tuwe na ushahidi kamili.
Sawa.
Kitu chochote kule. Ondokeni. Kama hadi kanga yake kacha. Mungu wangu.
Vipi? Nini? Hebu tulia basi. Nini? Mbona nini? Nini? Nani?
Zaka.
Zaka?
Zaka. Zaka kisimani. Zaka.
Zaka gani?
Zaka. Zaka dede.
Zaka yuko wapi?
Zaka kisimani. Zaka.
Wewe unaota nini? Zaka ni yuko wapi wewe?
Nimemwona kisimani. Dede nimemwona.
Wewe umefananisha.
Nimemwona
Zaka tushamuua tena.
Nimemwona kisimani.
Wewe umemfananisha wewe. Zaka gani?
Nimemwona kisimani. Dede.
Hebu tuliza mawenge. Wewe mawenge yanakusumbua. Zaka gani? Unampenda eh? Unamwaza sana mawenge hayo. Zaka tumemuua msituni kwa.
Nimemwona mimi kisimani.
Watu waliokufa bwana wafufukage. Hizo nani hadithi tu. Hebu acha ujinga wako. Zaka gani? Hayo mawenge tu yanakujajia wewe. Au unamwaza sana? Au unampenda? Uko unampenda wewe? Sasa Zaka gani? Kuna Zaka pale. Kisimani kisima gani? Zaka tumeshamuua. Sasa hivi kabaki mifupa tu kule. Sikiliza, hebu tuliza mawenge yako bwana.
Nimemwona.
Mawenge hayo. Hebu sikiliza. Tunaongozana hapa, mguu wako mguu wangu mpaka kule msituni. Hapo tuone kama kuna Zaka. Tutakuta mifupa tu kule. Kama sio mifupa, nguo zake zimechanachana na wanyama. Hebu twende. Au nguo zake zimeliwaliwa pale zimejaa damu na nini, wewe unasema Zaka gani? Zaka kishakufa muda mrefu. Twende tukaone. Zaka. Wewe ulikuwa unampenda wewe. Wewe vipi? Nini? Yuko wapi? Wewe vipi, Zaka gani? Zaka yenyewe yuko wapi? Yuko wapi?
Mbona hamna mtu nakuuliza? Wewe una matatizo gani wewe? Zaka mwenyewe yuko wapi? Yuko wapi? Wewe unaona kuna mtu hapo? Yuko wapi? Wewe haya mawenge hayo. Wewe una mawenge wewe. Mimi nilikwambia huyu mtu bado unampenda wewe, si ndio? Yuko wapi? Yuko wapi Zaka? Yuko wapi? Angalia yuko wapi? Yuko wapi? Wewe Zaka umeona yuko wapi? Wewe unamuona? Mawenge anakusumbua. Tatizo wewe unamwaza sana. Unamwaza sana wewe. Nilikwambia wewe huyu mtu bado unampenda wewe. Si ndio? Bado unampenda. Ndio maana unamwaza waza sana. Wewe unaona kuna mtu pale? Kuna mtu pale? Hebu acha mawenge bwana. Hebu twende ndani. Twende ndani. Yuko hapo, unaona kuna mtu pale? Vipi au bangi? Sasa kuna bangi wewe. Sasa.
Vipi jamani?
Safi kabisa.
Imepatikana vizuri?
Vizuri bila shaka.
Wazee wangu mimi nawashukuru sana. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Sijali, tupo pamoja.
Wewe sio na wasiwasi. Sisi lengo letu liko sawa. Tutajikusanya kwa pamoja.
Mimi sijui hata niseme nini. Mzee Kosi, nakushukuru sana babangu.
Nashukuru.
Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante.
Ndugu yangu pia nakushukuru sana.
Tupo pamoja. Wewe kijana mwenzangu, lazima nitetee. Uhai wako ni uhai wangu.
Nashukuru sana.
Sisi tulikuwa tunahofia usalama wako.
Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Karibu tena. Karibu tena.
Nawashukuru sana jamani.
Kabisa kabisa. Umeona? Kama ulikuwa una mapenzi na mimi, wewe ungeniambia tu kwamba mimi unihitaji, kuliko kufanya mbinu ambazo mlizofanya kutaka kuniua. Ninyi nyote sio binadamu, ninyi ni wanyama. Ndio, ninyi ni wanyama, wala hamstahili kuishi.
Laanatullahi.
Wazee wangu, ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, nashukuru sana kwa msaada wenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sisi wapate mkono wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza anastahili kushukuriwa sana. Huyu ndio askari. Ningepata askari kama hawa kwa timamu sana, kafanya kazi nzuri. Vijana, huu ndio uaminifu. Lakini wakitokea maaskari kama hawa, hatukuweza kuendesha nchi hata siku moja. Kamata, nyanyueni, tupelekeni huko.
Mimi mnanisingizia tu. Mimi mnanisingizia tu. Mimi mnanisingizia tu jamani. Sio mimi.
Twende, twende, twende. Huyo naye ongoza.
Mimi mnanisingizia tu jamani.
Pole sana bwana. Pole ndugu yangu. Pole sana. Pole. Pole.
Nimekosa nini mnyonge, kosa langu lipi? Nimekosa nini mnyonge, kosa langu lipi? Maisha yangu tabani, kula kulala porini, maisha yangu hatarini, kula kulala porini. Nimekosa nini mimi mnyonge, nimekosea wapi? Kwa nini niishi vyema na ndugu zangu, nikijifanyiaga kazi zangu, upendo na amani kwa mke wangu, amani kwake. Niliishi vyema na ndugu zangu, Nikijifanyiaga kazi zangu, upendo na amani kwa mke wangu, somoe mke wangu. Asasa maisha yangu hatarini, na kula kulala porini, kulinda usalama wangu, nalala juu mimi.